Vice President wa WCB Wasafi, hapa namzungumzia Romy Jones, amefunguka na kusema natamani pengine DIAMOND Platnumz angekuwa anaishi nchi tofauti na Tanzania, kwa mfano labda Ghana, Nigeria, Marekani na hata Ulaya. Na amefunguka kwenye posti yake ambapo aliposti picha ya pamoja akiwa na DIAMOND ambayo inamuonyesha Mondi kama vile amekatwa kichwa na yeye kama vile ameinama anamsikiliza hivi kwa sikioni. Na posti hii ameandika caption ambayo ilikuwa inasomeka: kuna muda nawaza nahisi ni bora ungekuwa hauishi nchi hii ili ukija tukushobokee kama kina WIZKID. Kwamba anatamani au alikuwa au kuna muda anawaza kwamba ni bora DIAMOND angekuwa haishi Tanzania ili akija watu wamshobokee kama vile wakija kina WIZKID wanavyoshobokewa. Kwa hiyo hii ni post ambayo ameipost na kuandika hivi, na kwamba anatamani kama ni bora ingekuwa labda Mondi haishi Tanzania. Kwa hiyo post hii imekuwa na reaction kubwa, comments zimekuwa nyingi sana za watu kuhusu post hii. Hebu nipitie baadhi ya comments za watu ambazo wameandika juu ya ile ambalo ameandika Romy Jones. Hapa naona comment ya Dulla Makabila, yeye ameanza kwa kuandika kwa kuweka emoji za kucheka, akasema alafu tukichati naye tuposti Insta. Huyu ameandika maana vya kwetu hatujui kuvithamini na kuviheshimu pia. Kuna huyu mwingine hapa yeye ameandika na kusema da, hata mimi nishawahi waza hilo, japo nikasemaga bila WIZKID bado D anapendwa na wengi, hata akisema aujaze uwanja wa Taifa bila msanii pro anaweza. Kuna mmoja hapa akasema kweli Romy, mimi mwenyewe natamani sana Mondi angekuwa sio Mtanzania. Kuna huyu mwingine akasema nabii hana heshima kwao, alafu mwishoni akaweka emoji za kulia. Huyu naye akaongeza hapo hapo kwamba kweli kabisa, yaani nabii hana heshima kwao. Huyu mwingine amesema da, na tungekuwa tunashoboka kweli mzee wangu. Kuna huyu hapa ameandika na kusema hata kama hawaonyeshi kumkubali, wanamkubali, ndio maana ili akaunti ya mtu iwe kubwa lazima umtaje DIAMOND Platnumz. Na huyu hapa yeye amesema kwamba kweli kamkubwa, lakini kaletwa huku kwetu kwa ajili ya ukombozi wa sanaa hii, alafu mwishoni akaweka emoji za moto. Na huyu hapa yeye amesema tunamwombea ni wengi, Mungu azidi kumpa moyo na wasubira, we love you. Yes, nimalizie na hii hapa ya mwisho. Huyu yeye ameandika na kusema mimi kwa kweli mwanzoni kwenye Nenda Kamwambie sikumkubali, na alivyokuwa akiimba huku anatetemesha kichwa ndiyo kabisa bwana we. Alipokuja kwenye Mbagala nikawa shabiki yake na nilizidi kuwa shabiki yake zaidi kwa ajili ya Madam Sepenga mwenyewe. I just loved their couple walai. Basi tangu hapo sijawahi tena kuacha kuwa shabiki yake mpaka kesho na kesho kutwa. Kwa kweli tujivunie vya kwetu. Najivunia kuwa na msanii aliyetutoa tongotongo na kuitangaza TZ duniani. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao walitoa maoni yao kwenye post ambayo ameandika Romy. Na kuachia wewe pia, achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini katika hili, lakini pia kubwa, subscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.